Chumba. Kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba serikali imetenga shilingi bilioni 2 zaidi za kukabiliana na athari za ukame humu nchini. Akiongea katika ikulu ya Nairobi ambapo alichaguliwa kuwa mdhamini wa shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya, Rais William Ruto alitoa wito kwa shirika hilo kuangazia swala la mabadiliko ya hali ya anga huku akitoa wito wa kupanda miti zaidi.
Rais William Ruto leo alitawazwa kuwa mdhamini wa shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya katika ikulu ya Nairobi.
I humbly accept your invitation to serve as the patron of the Kenya Red Cross. And I want you to know that I am aware of the magnitude of this role and proud to be associated with you.
We have 240,000 members and volunteers. 80% of them are young people. So they are really our backbone in terms of our human resource, and they are the ones who are always out there.
Ni hapa ambapo kiongozi wa taifa alitangaza serikali imetenga shilingi bilioni 2 zaidi kando na bilioni 3.2 zilizokuwa zimetolewa awali kukabiliana na athari za ukame nchini.
We have already deployed 300 million worth of food to 10 most affected ASAL counties. Because the situation is both urgent and the situation is also dire, we have agreed that additionally to the 3.2 billion shillings government already made available, we are making again this morning an additional 2 billion shillings to support this food distribution mechanism.
Rais alitoa wito kwa shirika la Msalaba Mwekundu lihusishe changamoto za mabadiliko ya hali ya anga katika shughuli zake.
The climate change has even affected the tea production. And what they are saying is in the next 10 years, Nandi County has been put to be among the red flag because of the issues of climate change.
Rais alisema juhudi za pamoja ni muhimu katika kukabiliana na changamoto hizo.
We are in the grip of the worst drought in 40 years. We have a lot of work to do in mitigating its effects, doing everything we can to ensure no life is lost and building resilience in our communities.
Rais alilihimiza shirika la Msalaba Mwekundu litumie uwezo wake kuhimiza jamii kuunga mkono juhudi za serikali za kupanda miti zaidi.
I request you to use your existing capacity to mobilize communities and volunteers to complement our tree planting program. It is our aim to plant 5 billion trees in the next 5 years.
Nancy Okware, Darubini.